Ndio hivyo, lakini pia kwa upande mwingine ni kwamba klabu ya soka ya Simba imerejea kutoka pale Dubai ambapo iliweka kambi ya siku 8 kwa ajili ya maandalizi ya michezo ya ligi kuu lakini pia na kimataifa. Na mara baada ya kuwasili, afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally ameweza kuzungumza mipango pamoja na mikakati ya klabu ya soka ya Simba mara baada ya kutoka kule Dubai, lakini pia ni kivipi mazoezi yale pamoja na kambi ambayo aliweka kule itawasaidia klabu ya soka ya Simba hususan michezo ya kimataifa pamoja na ligi kuu ya NBC.
Ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu kuna joto. Mnaishije? Amezoea eh? Pole. Mtazoea eh? Shida haizoeleki. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumerejea salama. Imekuwa ni siku 7 siku 8 zenye mafanikio makubwa sana kwa upande wetu kama Simba Sports Club. Malengo yetu ambayo tuliyoweka ambayo yalitupeleka Dubai tumefanikiwa kwa 100%. Tulihitaji kupata kambi yenye utulivu, yenye usikivu mkubwa ili mwalimu Robertinho aweze kuwaangalia vijana wake kuanzia nje ya uwanja hadi nje ya uwanja, aweze kudiagnose tabia ya mchezaji mmoja mmoja, lakini vile vile aweze kuangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwa utulivu na ufundi wa hali ya juu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda ambao tumekaa Dubai, mwalimu amefanikiwa kuona kila kitu. Kwa siku 7 hizi, na ukiangalia mwalimu ambavyo ameweza kugundua ama kuona tabia ya mchezaji mmoja mmoja ni kama vile amekaa nao mwaka mzima. Kwa hiyo hii ni faida kubwa sana kwa upande wetu, kwa sababu tupo katikati bana. Lewandowski yule anapita. Aliwafunga CSKA Moscow. Ayubu Kiombo. Kwa hiyo sisi kama
Kutokana na jina la Lewandowski.
Lewandowski, Habib Haji Kiombo. Kawafunga CSKA Moscow. Kwa hiyo bana, sisi kama Simba tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa. Maandalizi ambayo tumefanya jumlisha mechi mbili za kirafiki ambazo tumecheza zimetupa uwanda mpana ya kuona ya kwamba timu yetu wapi inaelekea. Na tuweke wazi tu ya kwamba pamoja na kwamba tunajiandaa kwa ajili ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini the main purpose ya hii kambi ilikuwa ni kujiandaa na michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, na testi ya timu ambazo tumecheza nazo imetuonyesha wapi tulipo hivi sasa. Kucheza na timu kama CSKA Moscow, tafsiri yake ni kwamba unacheza na wakubwa wenzio, unajiangalia. Namna ambavyo tumecheza mchezo ule imetuonesha wapi tulipo, wapi tunapaswa kuelekea. Kwa hiyo kama Simba tunasema kwamba tumerejea Tanzania hii leo tukiwa na mafanikio makubwa kwenye kambi yetu.
Bwana, kama ulivyomsikia afisa habari wa klabu ya soka ya Simba kwamba tutaona pira Dubai, lakini pia na vitu vingine vingi. Alexander, umemsikia vizuri afisa habari wa klabu ya soka ya Simba, malengo, mikakati pamoja na vitu vingine vingi ambavyo walienda kuvifuata kule Dubai. Kwa namna ambavyo umemsikia, kwa vitu ambavyo amevieleza, vipi kwa klabu ya soka Simba ilikuwa ni wakati sahihi kweli kwa kwenda kule kuweka hiyo pre-season? Tunasema ni kama pre-season, maana yaani kwamba kwa namna ambavyo ameelezea ni kwamba klabu ya soka Simba ilienda kufanya maandalizi kwa ajili ya michezo ya ligi kuu pamoja na kimataifa hiyo.
Sidhani kama ni kweli kwa sababu ukiangalia kwa Simba wamekuja na mwalimu mpya sana sana. Kitu ambacho kiliweza kwenda kule kwa Simba ni cha kuweza kwenda kuwasaidia ni ile tu combination, mwalimu kuapply mbinu zake pamoja na misingi yake kwa wachezaji kwamba ni kitu gani ambacho anakiamini katika muktadha upi na wachezaji waweze kwenda kukiapply. Of course naona ndo issue kubwa kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao tumeweza kuona moja kwa moja wanatakiwa waweze kwenda kurepea kikosi, kuingia moja kwa moja kwenye mfumo. Mtu kama Sahadogo ambaye I think bado hajaonana tena mwalimu kwa sababu wenzao walikuwa wapi? Walikuwa Dubai. Kwa hiyo yani vitu kama hivyo, lakini Baleke pia ni mchezaji ambaye tumemuona amesajiliwa bado hajaonana na wenzake pamoja na ule Mzanzibari ambaye ameweza kuletwa katika klabu ya Simba.
Walikuwa Dubai huko.
Kwa hiyo inakuonyesha kabisa kwa mimi bado inahitaji zaidi ya mechi mbili au tatu ambazo zitaweza kwenda kuwachanganya wachezaji ambao wamesajiliwa kwa kipindi cha dirisha dogo pamoja na wale ambao wako katika siku zote za klabu ya Simba kuanzia msimu ulivyoanza na kwenda kutengeneza combination ambayo itaweza kwenda kuwasaidia. Of course mechi ya kesho haitakuwa na matunda ya Dubai kwa kiasi fulani, itakuwepo nao, lakini sio kwamba ndo tutegemee hivyo kwa sababu wametoka Dubai ndo wapate matokeo. Mbeya City hawajawahi kuwa na show mbovu, ni mechi ngumu kwa upande wa Simba. Wanatakiwa waweze kwenda Kustruggle sana ili waweze kwenda kupata matokeo. I think hatakuwepo mechi ambayo unaiona labda Simba inaweza ikapata tu matokeo kiurahisi. Kwa hiyo kuelekea katika mechi ya kesho, naona kabisa ni uwezo wa wachezaji moja mmoja plus mbinu chache sana za mwalimu ambazo zitaweza kwenda kutumika kwenye kuamua Simba ipate matokeo matatu ama pointi zozote ambazo wataweza kwenda kuziambulia, kwa sababu Mbeya City ni moja ya timu ambayo ina competition, hasa pale inapokutana na timu kubwa. Kwa kipindi cha hapa karibuni tumeweza kuona kuna kitu ambacho anacho cha ziada. Kwa hiyo kuelekea katika mechi kama hii naona kabisa itakuwepo ina usimpo kwa Simba wao kuweza kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo ni mechi fulani ambayo Robertinho itakuwepo ni kazi yake ya kwanza kabisa. Tutaweza kwenda kushuhudia jinsi gani atakavyoweza kwenda kusoma mchezo, wachezaji gani aweze kwenda kuanza nao, wachezaji gani aweze kuja kuwatoa sabu, waweze kwenda kumpa matokeo kama hawajapata matokeo mpaka muda ambao anahitaji yeye. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaona kabisa ya kwa siku ya kesho nitakaa niweze kwenda kuangalia ya kibarua cha kwanza, lakini sitamhukumu kwa sababu ndo siku ya kwanza kazini. Of course ni siku ambayo yeye mwenyewe anahitaji kuobserve vitu kuliko kufundisha sana. Ya, anahitaji kuobserve kuanzia wapinzani. Unaweza ukawa una mbinu zako, lakini ukaja kukutana na challenge tofauti kutoka kwa wapinzani ambao unashindana nao. Ya amekuja katika ligi mpya, kwa hiyo kuna aina ya uchezaji ambao tunaifahamu kutoka kwenye ligi yetu, inaweza ikawa ni tofauti na kule Uganda ambapo ametokea. Kwa hiyo I think atakuwepo ni mechi rahisi kwake na anatakiwa aweze kwenda kuobserve zaidi kuliko kwenda kufundisha soka zaidi.